Amen.
Haleluya.
Huyu anaitwa mama ya Jane Muthoni, amekuja tumsaidie, ako na shida ya macho, anataka kufanywa operation ya macho ndio aone pale Kikuyu, na mimi nilimwahidi nitamsaidia afanywe hiyo operation ya macho. Huyu mama hata ukimuona hivyo, saa zingine anakosa mpaka chakula ya kukula, anasaidiwa na majirani,
Okay, nĩguo.
anasaidiwa na majirani, anakosa mpaka chakula ya kula, analala njaa. Mimi ndio namsaidiaga saa zingine, na saa zingine anasaidiwa na majirani, lakini leo amekuja hapa ili tumsaidie na tutamsaidia, atafanya hiyo operation. Nitakuona baada ya ibada shosho nikusaidie, maana ya hiyo operation nataka, lakini saa hii sekretari wangu bebi, mpatie 10,000. Wacha mpatiwe 10,000
Hallelujah. Amen.
Amen, amen.
ndio apate chakula ya kukula kwanza.
Mũkĩnyita nĩ mũgũteithio nĩ Jehova Ngai, ũguo mwaigua nĩguo kũrĩ, na mbura rĩu ĩkaiyũria rũĩ, na maĩ magacoka thĩ. Rĩu nĩ njũĩ mũhuko wa ciana ciakwa nĩ thĩ ũcokete, na nĩkĩo njĩtĩtie cikaga. Na rĩu handũ ha njikare ndĩ mũrwaru maitho, na ndĩ na mĩaka ndigarĩtie rĩa gũtungatĩra Ngai rĩ, kaba njĩtie andũ aitũ aya Ngai atũheire, nĩgetha wĩna kĩndũ andeithie tu, na ndikanyitwo na mahĩtia, na ciana cia igũrũ matikanyite na mahĩtia, tondũ nĩnjũĩ nĩ mbeca ciao ithirĩte, na cingĩthira ndirĩ kũndũ ingĩtwara ciana.
Nema, nema,
No nginya hoe kũrĩ andũ, tondũ ndingĩkua nĩ ng'aragu, na ndingĩkua nĩ ũndũ wa maitho, kana ndũre nyũmba.
nema.
Ngai amũrathime.
Kuna tabia zingine kabisa guys, hizi tabia hukuwa za wazungu na sisi wa Afrika hata kidogo hatujalelewa kukuwa na hizi tabia. Like according to our cultures, according to the love yenye sisi wa Afrika tumelelewa nazo, like we are not supposed to have this behavior. Unaona wazungu, mtu akishazeeka wao kuenda kumtupanisha kwa home like inakuanga rahisi kwao. Wazungu mtu akikuwa na shida kumtupa kwa street inakuanga rahisi sana kwao, but not to us Africans. Kuna huyu msanii Mungu, kuna huyu madam Mungu amembariki na kipaji cha usanii. This lady is well known in the Kikuyu community, Jane Muthoni. Huyu madam ako pale US, anakula maisha na big spoon na kijiko kubwa, maisha mzuri mzuri, imewekwa cheese, maisha mzuri sana anakula pale in the US. Apart from that, ni msanii anatoa ngoma zake, and it's so sad to see this lady. Mungu amembariki hivyo vyote, hata kama alikuwa na drama za kuchukua bwana wenyewe and all that. Mungu amekufikisha in the US, watoto wako wako pale, Mungu amekupea opportunity where you can help your mother but you are not. Huyu mtu uko US lakini mamako anasaidiwa huku ni kama mtu ambaye hajiwezi. I've seen Pastor Kanyari akisaidia mama ya huyu Jane Muthoni. The other time we said that you mama ni dramatic, mama sijui nini, sijui nini. Sasa huyu mama anasaidiwa na unga moja kwa kanisa ya Kanyari. Mama ambaye msichana wake ni msanii well respected and known msanii kwa community, kwa Kikuyu community. Mtu ambaye ako US, land of opportunities. Mtu ambaye anafanya kazi in the US. Pale US yani huwezi pata hata mamako hawezi maliza $100 per month. Watu mtu akizeeka anakulanga ni kama mtoto. Huyu mama mzee hivi hata hawezi maliza. Yani shopping yake ni kidogo sana. Mpe hata $300 na zitamtosha shopping ya chakula per month. Huyu mwanamke ako US na ameshindwa kulea mamake kabisa. No, kabisa ameshindwa kusaidia mamake. Just because you build a house for your mom, na the house that does not even belong to the mom. Nyumba ambayo uko na title deed unaweza fukuza mamako anytime. Like unamwacha mamako ateseke hivi, anasaidiwa hapa pale hapa pale. Mamako hata kumwandikia mfanyikazi huwezi, na ni mama mzee. Si basi hata ungefanya kama Betty Bayo ubebe mamako akiwa mzee umpeleke US. Kwa nini watu hujitafutia laana? Like mzazi ni mzazi whether alikufanyia nini. Mzazi ni mzazi for God's sake. Amezeeka hajiwezi ni mzazi, anajikonjolea ni mzazi. Yes, alikubandisha makojo. Si alikubeba time yenye haungejibeba, alikusaidia, alikuosha, alikulisha, alikulea. Why are we neglecting our parents? Mutaenda US munaingiwa na hizi tabia za wazungu pia. Eh? Tabia za wazungu zenye like wazungu wenye hata hawajali anything.
Munaingiwa na tabia za wazungu za kuneglect wazazi wenu, eh? Since when? Because mimi naonanga wazungu ati mtu anafanya video, "Come with me as I meet my daddy on the street, come with me as I visit my mom on the street." Sisi Africans, we are not like that. Bwana Jane Muthoni, stop neglecting your mother. Bwana, saidia umama. Jane Muthoni, jaribu kukuwa na utu na usaidie mamako. I don't know kama wasanii mnakuanga na that ka group where you come together and talk sense to each other, but saidia mamako. Najua wazazi wa Afrika wako na ile mentality ya nilizaa mtoto anisaidie nikiwa na shida, which is very wrong because mtoto ako na right ya kuchoose the kind of life that child wants. But again, as a child, daughter, wasichana tunakuanga na huruma sana. Mimi hata nikosewe aje na mamangu, I'll sit from far, but again I try to help. Una feel aje msichana uko US, una enjoy life, una enjoy life, land of opportunity. US mtu akosi kazi. You are working and getting paid per hour, not even per month, kama some of us here in Kenya. You are working and getting paid per hour. So una feel aje ukiona mamako anazunguka hivi Kenya akiteseka, we uko US tu una enjoy life yako? How do you feel? Utu ilienda wapi? Sympathy ilienda wapi? The love. They say blood is thicker than water. What happened? What happened? Bwana, mimi I feel ashamed kuona mama akizunguka hivi on behalf of you, Jane Muthoni, I feel ashamed. Mamako hata huwezi mkana, ni copyright yako, anakufanana head to toe. Unamwachanisha tu yeye ni kuingia hapa na pale akiombaomba. Huyu mama akona huko Juja. Huwezi sema Kanyari anatumia huyu mama kupata votes. No. But anasumbuka. And it's so sad, anasema msichana wangu ako U. Mimi najua watu wako mtu uko US, to be honest. It's not like mtu anaokota pesa. Mimi nimewaka outside Kenya. So it's not like uko country ingine unaokota pesa, but US ni land of opportunities bwana. Like uko 100% sure huwezi kaa bila kazi, huwezi kosa pesa yako kidogo. Kama mimi hapa nikishikwa na shida napigianga best yangu ako US, you know what, nitumie hata thao 2 na anatuma. Juu kukosa ni hali ya maisha na ni kawaida. But again kuona mamako, mama ya mtu, sasa si hata ungempeleka tu US akwamilie tuko kama mama yake Betty Bayo juu kuteseka Kenya. Kenya is not easy. Ni kama watu wamuelewangu. Kenya si kurahisi. So huyu mama kuzunguka hapa na pale akilia Kenya bwana, she is suffering. Suffering a lot. Nyinyi watu mnadhaningi ni kama wao kusaidia ni kuprovide. Just because we provide a house for your mother, it doesn't mean that your mother is okay. Nyumba si kila kitu ati huwa ako na nyumba anaweza tulia hapo. What about ile kukua na mtu akukua alone, si ako lonely. Anahitaji kusaidiwa kupikiwa and all that. Anahitaji kitu ya kukula. Ama unatarajia because unaambia mamako nyumba aende alime na ni mzee hivi. Laana tunajitafutia laana sometimes. Laana itafuata huyu mama, watu watashangaa na yeye. Jane Muthoni, laana itakufuata, itakuwa kali sana kuliko yenye ulichukua na ule mwanamke ulichukua bwanake. Because this is very serious. Mamako kurukaruka from one place. The other time mamako ametusiwa TikTok na watu sana. People disrespected her just because wanamchangia. Kwani nyinyi watu hampendi wazazi wenu? Ama ni mimi tu niko na that love kwa wazazi wangu pekee? Kwani watu hampendi wazazi wenu? Ai, guys, hampendi wazazi wenu kabisa.